Habari ya Feisal Salum Feitoto Abdallah kuweza kurejea ndani ya klabu ya soka ya Young Africans, sote tumeweza kushuhudia kwamba ni habari ambayo imeenea sana kwa hivi sasa, na mchambuzi Oscar Oscar yeye anasema kwamba hii sio kweli na hili haliwezi kutokea kwa hivi sasa, bali hizi ni cheap agenda ambazo zimeweza kuanzishwa na viongozi wa klabu ya soka ya Young Africans kusudi kuweza kutoonekana wao ni wabaya kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Afrika. Na Oscar Oscar anasema kuna namna mashabiki wa hizi timu za Simba na Yanga wanachukuliwa sana hoya hoya na viongozi wao, na wao huwa wanakubali kuwa hivyo. Sijui ni kwa nini wanakuwa hivyo ama wamepitiliza kuzipenda hizi timu. Kwa hali ya kawaida Feisal Salum Abdallah hawezi kurejea Young Africans kwa sasa kwa kuwa ana kesi na timu yake. Pia bado kesi ipo kwenye mchakato wa maamuzi, kwa sababu upande wa wakili wa Feitoto ameomba marejeo ya kesi, ila hadi sasa bado kimya. Ghafla anatokea kiongozi wa juu ndani ya Young Africans kuaminisha mashabiki kuwa mchezaji atarejea muda mfupi ujao, kana kwamba kila kitu kimeisha na mchezaji amekubali kila kitu. Nafikiri hawa viongozi wameona kuwa uelewa kwa mashabiki wa Young Africans na kugundua kuwa kuna urahisi fulani wa kupitisha cheap agenda ili jambo lao liende na kuweza kujitoa kana kwamba hawana jambo baya kwenye huu mzozo wao na mchezaji Feisal Salum Feitoto Abdallah. Mambo yako hivyo. Feitoto anarejea Young Africans ni miongoni mwa habari ambayo imekuwepo, lakini Oscar Oscar amekataa bwana na kuweza kusema hii ni ajenda tu ambayo imeanzishwa na viongozi wa Young Africans. Wewe ni shabiki wa Young Africans ambaye unachukuliwa hoya hoya kama ambavyo Oscar Oscar ameweza kuzungumza, tuambie nini ambacho unakifikiria kuhusiana na mtazamo wa Oscar Oscar, mchambuzi wa soka.